Unanifundisha
Mzima mzee wangu.
mzima bwana, habari za leo?
Salama leo.
Wewe unaendeleaje wewe?
Tuanzie hapa. Meja Jenerali Isamuhyo, Young Africans anaambulia sare. Mfupa mgumu ambao alikutana nao, Simba anabaki kileleni.
Mimi naitwa Jonas Juma Nyabigongi. Kwanza ninamshukuru Mungu pamoja na mwenyekiti huyu Kabwea, kwa niaba ya kijiwe hiki ni mwakilishi mkuu. Kwa hiyo namshukuru pia. Maana anataka afurahi katika hilo pia, na furaha yake huwezi kuikataza. Namshukuru Mungu katika namna hiyo. Wewe uliza swali lako tena, umesema
Young Africans anaambulia sare, Meja Jenerali Isamuhyo. Mfupa mgumu ambao alikutana nao.
hakuna mahali popote pale duniani ambapo pamepangwa uwanja fulani timu isipate sare. Hakuna duniani, hakuna. Hata kwa Isamuhyo Yanga inaweza kupata sare, Simba inaweza kupata sare, timu yoyote inaweza kupata sare, Mtibwa anaweza kupata sare. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo pamepangwa Yanga ipate sare katika uwanja huu. Huo ni mchezo tu. Umeelewa?
Pengine kwa Young Africans imepata sare dhidi ya JKT Tanzania. Wenzenu walipata sare dhidi ya Fountain Gate, mlifurahi sana, mlifurahishwa na hilo.
Unaposema kufurahi una maana gani?
Kufurahishwa yani
Tumefurahishwa kwa lipi? Kwa sababu nimekwambia hata katika jibu langu la kwanza lile nimeshamaliza kwamba kila mahali timu inaweza ikapata sare.
bana.
Kwa hiyo unaposema kufurahishwa au kutokufurahishwa, hilo ni swala la kufurahi, mtu binafsi anafurahi katika namna gani. Lakini kimsingi sare ni kawaida katika kila timu duniani.
Washabiki wa Yanga wengi wanaonekana hawamuelewi kocha mpya.
Hawamuelewi kwa sababu gani? Labda uwezo wa kutathmini kwao bado ni mdogo. Lakini kocha ni kocha, kwa sababu ana CV za ukocha.
Kwa kocha ni kocha.
Kocha ni kocha na anafaa, na CV za ukocha anazo. Asingekuwa na CV bado usingemuita kocha. Lakini
Mnaona anawapeleka kwenye ile nchi ya ahadi ya kutoa ubingwa tena mara 4 mfululizo kwa staili hii.
strategic plan ya timu yoyote au ya Yanga ni kufika kwenye nchi ya ahadi.
Kwa hiyo mnaiona hiyo nafasi.
Ndio ipo, mpango mikakati si ipo.
Upande wa pili wamewaka sana kule.
Acha wawake, si wanawaka wenyewe. Watawaka wenyewe na watajizima wenyewe. Kwa sababu kuwaka mtu huwa anakoleza moto yeye mwenyewe. Na ndio maana anawaka. Na sisi mpango mkakati yetu ni kufika kwenye ahadi, kwenye nchi ya ahadi.
Wanasema hawashuki tena sasa hivi, hawaterezi tena.
Hayo wanayojua wao. Yes, sisi tunachojua tunaangalia mpango mkakati au strategic plan yetu ni nini. Basi mipango yao sisi hatuingilii. Mimi kama mimi Jonas nasema mipango ya nchi ya timu yoyote sisi hatuingilii.
Ila nyie yako mko mnaingilia sana.
Hatujawahi kuingilia mpango wa mtu.
Yako kwa wanasema mnaingilia, ndio maana mko mnafeli hata mechi zenu, mko mnawaangalia sana.
Ni uongo wao. Unajua mtu akikosa cha kusema lazima atafute hata mahali pa kujigonga. Kuna watu wengine wana tabia za wizi. Asipoiba anajiibia mwenyewe ili afurahi. Kwa hiyo hata hao wanafanya hivyo ili wenyewe wafurahi.
Wanajifurahisha wenyewe.
Wanajifurahisha tu wenyewe.
Elia Mpanzu kawaka, na nyinyi mliona mbali kwa Jonathan Ikangalombo, mkatoa pale pale alivyotoka Elia Mpanzu kimisahara.
Unajua Elia Mpanzu, unayemsema Elia Mpanzu ni namna ya anavyocheza yeye. Na mimi namzize namna na anavyocheza yeye.
Kwa hiyo utamfananisha Mpanzu na Mzize?
Tena ni zaidi ya mara 10. Au ngoja nikwambie, unajua kuna uongo na kuongopa.
Mpanzu.
Unanisikia? Muongo anaongopa kila alichoona. Unasikia?
Nakusikia.
Na mtu mwenye uwezo anafanya kila alicho nacho.
Kwa yule anaongopa na kile ambacho alichona Si Mpanzu unasema?
Nani anaongopa? Mpanzu yeye haongopi, wanaosema ndio wanaongopa. Kwa sababu gani? Wanatafuta namna ya kumtathmini kwamba anafaa kwa kiwango fulani. Lakini kumbe hawajui anaweza kukutana na mtu ambaye anaweza kumzidi viwango vyake. Kwa hiyo ni bora kunyamaza uone matokeo kuliko kusema kabla matokeo hayajapatikana.
Okay, shukrani sana.
Umeelewa vizuri lakini?
Nimeelewa vizuri.
Umenielewa sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo viwango vya tathmini za watu vibaki kuwa viwango vya tathmini za watu. Lakini uwezo kama uwezo wa mtu unajieleza wenyewe. Mwanamke mwenye mzuri huwa hajitangazi mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Watu ndio wanaomuona.
Si ndio hata nyie mnamuona?
Si mimi sijamuona. Kwanza mimi sioni sawa. Lakini pia uwezo wa kuelewa na kusikia ninao. Sasa ninavyosikiliza Napolinganisha sioni kama kuna ubora wa ajabu kwake, hamna.
Hamna chochote hicho.
Wewe unafikiri kama, ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja wa zamani. Hivi unafikiri kama umewahi kumsikia Sunday Manara na huyu Mpanzu ni sawa?
Sunday Manara?
Na huyu Mpanzu ni sawa?
Sawa, kwa sababu Mpanzu katika modern.
Ah, we. Yule aliitwa kompyuta. Huyu anaweza kufikia kuitwa kompyuta huyu?
Nani Mpanzu?
Huyu.
Sawala huyu.
Nafikiri jana labda ndiye amepata goli la muujiza.
Ah, goli la miujiza hili.
Muujiza! Unafikiri ule ni ujuzi? Ule muujiza tu.
Hata kwa kusikia kwako ni goli la miujiza.
Ni muujiza tu ule. Muujiza.
Ah.
Wewe unataka nione shape ya goli lilivyoingia? Ah, hata kusikia kunatengeneza shape kichwani. Umeelewa vizuri?
Ongea na mashabiki wa Young Africans, tumalize na hili.
Mashabiki wa Young Africans, mimi kitu ninachokitaka kwanza tutulie. Tunachotakiwa kuangalia ni mpango mkakati wa Yanga tu. Mambo mengine haya tuachane nayo kwa sababu yatatudisturb. Yatatupeleka mahali ambapo sio petu. Unajua mtu kama umekwenda kukata miti ya kujengea nyumba yako, wewe ndio unayeangalia shape ya mti. Huu nitachimbia shimo hili, huu nitauchomeka hapa, huu nitaweka hapa. Mtu mwingine akija akuelekeze, utapoteza dira. Kwa hiyo sisi Yanga, cha msingi ni kushikamana. Cha msingi ni kuwa nguvu moja. Cha msingi ni kukaa katika mpango mkakati uliopangwa na kuheshimu viongozi. Basi hilo ndilo jambo la msingi.
Nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru sana. Niwashukuruni nyinyi wote. Wewe chombo gani?
Sisi Bongo.
Wewe bwana, mko wawili.
Bongo headline.
Ina maana mmetoka vyombo viwili vya habari.
Ah, kuna vyombo 8 hapa vya habari.
Wewe nitakuuliza wewe ni chombo gani?
Bongo. Bongo.
Bongo na wewe?
Kabisa.
Sasa vyote viwili hivi mimi nawashukuru. Kwa sababu na mimi mmenifanya nimeonekana duniani katika viwango vya kuonekana.
Ah, asante.
Ukawaeleze kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Jonas Juma Nyabigongi, ni mpenzi wa Yanga tangu akiwa darasa la pili, Bwigiri Blind School. Umesikia vizuri?
Nimesikia vizuri.
Shukrani.
Wengine hao wanajifunza tu. Wakina Mtito hao wanajifunza.